NIPE TIP. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jina langu ninaitwa Daudi Edison Zunda, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Nishati Mix ambayo sisi tunajihusisha na kutengeneza umeme pamoja na gesi ya kupikia kwa kutumia chupa za plastiki. Wetu gharama za umeme zimekuwa ni kubwa sana. Watu wanashindwa kupata umeme aidha kwa sababu maeneo ni ya ndani sana vijijini umeme haujafika, au wakati mwingine gharama za umeme zinakuwa juu, au wakati mwingine inatokea shida ya umeme kukatika. Katika Nipe Tips nitakupa tips ambazo una uwezo wa kutumia plastiki kwa ajili ya kutumia umeme.
NIPE TIP. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip ya kwanza, hakikisha hautupi plastiki. Unapokuwa na ndoo ya mafuta, unapokuwa na ndoo ya maji, unapokuwa na dumu la maji, au umenunua maji ya kopo, au umekunywa kinywaji chochote ambacho kimewekwa katika plastiki. Kwa sababu hizi plastiki zina uwezo wa kuja kukusanywa, zikawa processed, zikatengeneza umeme. Kilo moja ya plastiki inaweza ikakupa mpaka uniti 4 za umeme. Jambo la pili, hakikisha unakuwa na container ya chuma ambayo una uwezo wa kuchoma moto katika joto kubwa, lakini isiwe inaingiza hewa ndani. Halafu tip ya tatu, utachukua hizi plastiki utaziweka ndani ya hiyo container.
NIPE TIP. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Sasa kisayansi tunasema kwamba plastiki zimetengenezwa na vitu vinaitwa monomers, ambazo ukichoma kwenye joto kubwa, ile plastiki nzima ambayo ni polymer inaanza kuvunjika vunjika kuwa vitu ambavyo tunaita monomer. Sasa hivi vitu mara nyingi huwa ikichoma kwenye joto kubwa inageuka kuwa kimiminika ambacho kulingana na kiwango cha joto inaweza ikawa na sifa mbalimbali. Joto likiwa chini ikiyeyuka inatoka kimiminika ambacho kina sifa kama diesel. Lakini joto likiwa kubwa zaidi kinatoka kimiminika ambacho kina sifa kama petroli, na joto likiwa kubwa zaidi inatoka ikiwa na sifa kama za gesi.
NIPE TIP. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Sasa leo tutakavyokuwa tunaangalia namna ya kutengeneza umeme, unatakiwa uzichome plastiki kwenye joto la nyuzi joto 300. Unapokuwa unazichoma utaona kwamba zinaanza kuyeyuka na kugeuka kuwa kimiminika. Sasa hichi kimiminika kinachopatikana una uwezo wa kukichuja, kuondoa uchafu mwingine, halafu chenyewe kama chenyewe kinakuwa na sifa kama diesel kabisa, na una uwezo wa kukiingiza kwenye injini ya diesel ikaweza kutengeneza umeme. Hii ina faida gani? Kwanza itasaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira ambao unatokana na taka za plastiki. Chukua tips, itasaidia kwa ajili ya kutunza mazingira yetu.
NIPE TIP. Naam, nipe tip. Nipe tip.